Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, tukiwa tunaendeleza kumbusho, nasaha na hasa sambamba na kipindi hiki ambacho ni kipindi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakithirisha rehma yake kwetu, msamaha kwetu na mengine yaliyo mazuri yatakayotufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo watu wamekuwa wanauliza, maswali yake yamekuwa ni mengi, ni kwamba watu wanaishi bila ndoa. Mtu anaishi na kimada, hawajafunga ndoa. Inakuwaje inapokuwa funga yake inapikwa na yule ambaye ni kimada wake? Inakuwaje funga yake itaswihi hii wakati futari inapikwa na yule? Na mambo kama hayo. Ndugu zangu katika imani, kwanza tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu tuzihurumie nafsi zetu. Tuzihurumie nafsi zetu. Zinaa ni dhambi ambayo ni kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala inamuudhi sana. Allah haipendi zinaa. Dalili nyingi zimekuja Qur'ani, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na hukumu mbalimbali kuhusu matendo ya zinaa. Lakini kimaumbile Allah ametuwekea kupenda. Binti au mwanamke au msichana akimwangalia mvulana aliyekaa sawa anamtamani. Mvulana naye au mwanaume akimwangalia mwanamke anamtamani. Allah akaweka vidhibiti ili watu wasiyaendee yale ambayo yanachochewa na nafsi zao, ambayo Allah ameyatia ndani ya nafsi zao kwa ajili kwamba wayatumie katika njia za kheri, lakini uwe ni mtihani kwa wao kudhibiti nafsi zao, kwa sababu wao wamehitajika waoane. Sasa katika namna ya kufikia lengo la kuoana, kwanza ni kutazama, halafu ukapenda, na yule akutazame akuridhie, ndio linafuatia jambo lingine hadi mnaoana. Hili ni jambo ambalo Allah amelitia ndani ya nafsi zetu, lakini analitaka tulitumie kisheria ili kufikia jambo ambalo la kisheria. Lakini Allah kama alivyosema ndani ya Qur'an, bi'sa lidhalimina badala, madhalimu ni wabaya kwa kubadilisha mambo. Yani ulikusudiwa hivi ukafanya vingine. Sasa usivutwe tu na ukakimbilia. Ukivutwa angalia napelekwa wapi. Leo upo duniani, siku zinahesabika, siku zinapungua. Lililopo mbele ya Allah utalikabili vipi? Kama leo tunasumbuliwa na matatizo ya kidunia, ikawa mtu hapati raha kwa sababu tu ya malaria, hapati raha kwa sababu ya kidonda ambacho kimekamata labda kidole tu, kidonda kidogo kiguse kwenye ulimi wako, kula si raha tena, maskini. Kama haya matatizo tunayajua kidunia, hivi tuna akili gani sisi mpaka tukayakabili mambo, tukayaelekea mambo ambayo hatari yake, ndugu zangu, Hivyo sisi ni watu wa namna gani tusiozihurumia nafsi zetu siku ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Halafu unakuja kuuliza futari ile anapika yule, yani bado unakaa na kimada. Yani wewe unamjua Allah kwamba amefaradhisha Ramadhani, na Allah ameleta, amepanga siku maalum ya hukumu, atakayehukumiwa ni wewe. Kama manabii watokwa na machozi ambao Allah amewasamehe dhambi zote, wewe unayakabili, unayaendea mambo ambayo unajua haya ni haramu, ila kwa sababu watu hawajui, hawanioni, unayaendea. Wewe binadamu, ya ayuha insan, ewe mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, hili swala la kusema akipika futari yule inakuwaje saumu yangu na nakaa naye kimada, usitafute kwamba akipika yule futari. Jiulize kwa nini wewe umefikia katika ile jambo. Uondoke katika lile ambalo limekuwa ndio swali limekutatiza, linakupelekea ujiulize maswali hupati majibu, kwa sababu umeacha njia kule, sasa umeingia kwingine, sasa hata pa kutokea kule hujui. Rudi huku ulikoondokea, uiweke vizuri dini yako, utengeneze baina yako na Mola wako, ukae naye vizuri, utekeleze amri zake. Haya masuala si ya kupika futari si na nini, haya yatakusaidia nini? Unaogopa hofu ile ya mchana wa Ramadhani, likizama jua ndio basi unarudi kwenye mambo yako. Unaogopa hofu ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukiondoka unarudi kwenye mambo yako. Dini si kama rehani, dini si kitu kama rehani kwamba umekopa hivi halafu baadaye unarudisha. Dini ni maisha yako, na ukifanya mchezo, Allah hana mchezo na kiumbe wake. Yaani huo mchezo ni wewe, alafu unamtania ambaye hastahili kutaniwa. Ndugu zangu, tujitahidi. Hiyo ni dhana ya sheitani ambaye amekupeleka akakutia katika hili janga. Baada ya kukuingiza katika hili janga, ukawa umeingia, anakutia kitu kingine kwamba sasa funga yako hivyo, unadhani wewe unaendelea na mambo haya, hiyo funga itaswihi kweli? Anataka anafunga nayo uiache. Wewe unajihesabia matatizo, badala ya kurudi huku ulikoacha, wewe anakupeleka moja moja, kwa sababu amekutia katika jambo, baadaye anakutia wasiwasi mwingine. Sasa nadhani funga yenyewe itakubaliwa kwa mtindo huo kweli? Anataka anafunga nayo iache. Ukiacha ndo anazidi, ndo Allah anasema qad dhallu dhalalan ba'ida, wamepotea watu hao upotevu ulio mbali. Shaitani, ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Tujitahidi ndugu zangu. Mimi nalozungumza kwa mtu ambaye ana matatizo haya, kwanza amrejee Allah, lakini namsihi asiache kufunga, ila namsihi sana kama ambavyo anavyotakiwa na sheria, aondokane na maisha hayo, ajue kama alivyosema Allah, ya ayuha nnas innama baghyukum ala anfusikum mataa alhayati dunya thumma ilaina marji'ukum. Enyi watu, ujeuri wenu mnaofanya mjue, ala anfusikum, madhara yake yatarudi kwenye nafsi zenu wenyewe. Mataa alhayati dunya, kinachokusumbueni nyinyi ni starehe ya dunia tu, ndio inakuhangaisheni, lakini ina madhara makubwa yatarudi kwenu nyinyi wenyewe. Thumma ilaina marji'ukum, na mjue mtarudishwa kwangu mimi, mjue mtarudishwa kwetu sisi na kuhukumuni kwa hayo hayo. Sasa hutahukumiwa na lipi ambalo hulijui, ni hilo hilo unalifahamu. Asalamu alaykum.